Wa min asbabi talaqi, miongoni mwa sababu za talaka, salatatu lisani, ni ulimi mrefu. Fayakunu rajulu salitu lisani, anakuwa mwanamume ni mwenye ulimi mrefu, mwanamume ambaye mwenye maneno mengi ndani ya ndoa yake. Qalilu shukri, anakuwa na shukurani ndogo kwa mke wake. La taqau ainuhu illa ala almaayibi, jicho lake mwanamume huyu haliangalii isipokuwa linaangalia kasoro za mke wake, jicho lake linaangalia aibu za mke wake. Wala yara almahasina, wala hayaoni mazuri ambayo anayoyafanya mke wake kwake yeye. Yadhunnu annahu in athna ala zawjatihi, anadhania huyu mume pindi anapokwenda kumsifu yule ambaye ni mke wake, bimahasiniha, kwa yale mazuri ambayo anayomfanyia ndani ya nyumba, shamakhata alayhi, yule mwanamke atavimba kwake yeye, yani mwanamke yule atakuwa na kibri na jeuri kwake yeye. Wayadhunnu anna kasraha, na anadhania mwanamume kule kumdhalilisha mke wake na kumfanya duni mke wake, bistimrari, kwa kuendelea kwa kulifanya jambo hilo, yazidu min khudu'iha lahu, kutaongeza kunyenyekewa na mke wake kwake yeye. Baadhi ya wanaume tuna kasumba mbovu kama hii. Mwanamke anapoyafanya mazuri kwa ajili yako, unaona ukimsifia yale mazuri anayokufanyia atakuwa na kibri, atakuwa na jeuri kwako. Na vile vile unaona kule kumdhalilisha, kumfanya mtu duni, basi ndo kutazidisha kule kunyenyekea kwa mke kwako wewe. Yuamiluha wa kaannaha jariyatun au khadima, anatangamana na mke yule, anaamiliana na mke yule kama mfano wa kijakazi au mfanyakazi wa nyumbani. Wala yuamiluha ala annaha zawjatun wa sharikatun, wala haishi naye kama mfano kwamba ni mke wake na mshirika wake katika maisha. Wa ummu auladihi, na ni mama wa watoto wake. Fa imma karihatuhu, imma yule mwanamke atakwenda kumchukia yule mwanamume. Wasabarat li ajli waladiha, na atasubiria kwenye ndoa ile kwa sababu ya mtoto wake au kwa sababu ya watoto wake. Hii ni hali mbaya sana ipo kwetu sisi wanaume. Tunaona kwamba ushujaa wetu na urijali wetu kama tunavyosema ni yule mwanamke basi umdidimize awe chini ya walio chini. Maana yake hata ukikohoa mwanamke anatafuta mahala pa kujificha. Unaona kwamba mke yule ndiyo atazidi kunyenyekea kwako, mapenzi yatazidi kwako. Huu ni ujinga unaofanya utaharibu ndoa yako wewe mwenyewe.